Machozi umenifuta yote.
Leo hizi.
Hizo nzuri nzuri kipenzi jamani.
Eh? Haya.
Penda.
Haya.
Hani wewe unanitesa.
Sawa sawa.
Kizuri. Hani. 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 Hani.
Na magoti hivyo.
Joni. Ah! Jamani leo nimeenjoy na kipenzi changu jamani.
Usijali, pesa ipo.
Nakupenda sana kipenzi.
Nami nakupenda pia.
Vibuni. Hani. Ah, jamani kipenzi wewe, jamani wewe.
Imeingia kwenye mifupa.
Ah, kipenzi wewe nakupenda sana jamani.
Eh?
Ah. Jamani wewe kipenzi wewe. Ah, DJ we. Ongeza muni. Angusha moja moja zimwage kama mafuriko.
Eh?
DJ we. Ongeza muni.
Eh, anaonekana? Haonekani, anaonekana.
He, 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 he. Leo vipi tena? We mzee vipi?
Wewe.
Na wewe dada umefuata nini hapa nyumbani kwangu?
We dada, mbona sikuelewi?
Samahani, samahani.
Niko kwa bebi wangu vipi?
Samahani. Unauma. Samahani.
Nyanyangu, wewe bebi wako lini? Toka lini kwanza hiyo tabia? We mzee hii tabia umeanza toka lini?
Wewe.
Mimi sijawa mzee.
Wewe si ndio ulinitoa kwenye kazi yangu ukaniambia umelizia kuwa na mimi?
Mzee hajazaliwa, mzee hajazaliwa. Mzee hajazaliwa. Samahani sana.
Kwa watu kuiteje? Wewe si mzee kabisa hapo.
We dada, hebu punguza kelele.
We dada wewe. We vipi wewe?
Tulia hapo wewe, tulia hapo
Unakuwaje na mume wa mtu?
Naomba samahani.
wewe.
We mzee mniache nimunyoshe huyu.
Wewe toka hapo wewe, ndo nini wewe?
We vipi wewe?
Nitakuchanganya dada.
Unichanganye kwani mimi zege?
Afu wewe. Hebu njoo hapa, sogea hapa wewe. Unanijua mimi? Hebu nionyeshe watu mimi.
Hapana, hapana. Hapana.
Wewe.
Unanijua mimi?
Takuua mimi, takuua wewe.
Wewe mzee wewe. Wewe. Naondoka.
Sitaki toka hapa wewe. Wewe vipi unakujaje nyumbani kwa mtu?
Wewe sana wewe mwachane.
Toka wewe. Malaya mkubwa wewe unakuja.
Wewe sana wewe malaya mwenyewe vipi wewe?
Kwanza wewe vipi?
Unajua nimekuelewa hapa wewe.
Kisa umeona mwanaume wangu ana hela ndio unakaa unamfuata fuata.
Unajua nimekuelewa hapa wewe.
Em, toka hapa, takuua mimi, takuua mimi wewe.
Afu wewe mzee wewe. Chunga usikutane na mimi mbwa wewe.
Haya, na wewe, si ulisema unanipenda wewe?
Naam. Naam.
Kinachoendelea hapa ni nini? Mbona yani unanifanya yani naona mapicha picha tu?
Sijui kitu, sijui kitu. Sijui kitu.
Afa eti muona anajifanya amelewa. Kwa nini nifanye mimi kama Zuzu?
Sijui kitu.
Huyu mwanamke niliyemkuta hapa ni nani yako?
Wewe ni wangu, wewe ni wangu, poa. Wewe ni wangu.
Wewe acha kunibembeleza wewe. Unanibembelezaje na wakati nimekukuta na mwanamke hapa? Hivi unafikiri mimi sina roho eh?
Alikuwa mpita njia tu huyo, alikuwa mpita njia.
Ninajua sasa mimi kwa akili yako wewe.
Alikuwa mpita njia huyo.
Eti mpita nje. Yaani wanaume wengine kwanza. Yaani wewe.
Lakini yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi?
Eti yuko wapi?
Yuko wapi? Hayupo. Eh?
Hivi unanichukuliaje kwanza?
Amelijua somo, yuko wapi? Amekwenda.
Aya, niambie sasa huyo ni nani yako?
Huyo ni jirani. Huyo ni jirani tu.
Mbona ndani ya hii ngome sijawahi kumuona?
Wakati sijaja angekuja amtafute nani?
Maana toka umenileta hapa mimi sijawahi kuona jirani wa aina hiyo. Na kwa nini nakukuta wewe umelewa na huyo mwanamke wako amelewa, alafu unaniambia jirani yako?
Hujaona wa namna hiyo mbaya? Mbaya eti? Mbaya?
Eh.
Mwenzangu, naomba unisamehe. Unisamehe sana. Haya yamekwisha. Njoo tuelewane hapa. Njoo, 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 njoo. Unaweza kukaa hapa baby. Umekubali kunisamehe?
Ndiyo kipenzi, nimekusamehe.
Nisamehe, nisamehe.
Nimekusamehe kipenzi changu.
Haya yamekwisha. Tena huyu alikuwa ni mpita njia tu.
Kweli.
Sina habari naye.
Usije ukanisaliti tena mume wangu.
Kwani huyo naweza nikamfananisha au kumlinganisha na wewe huyo?
Si unajua mimi nakupenda jamani.
Ah.
Kweli?
Hamna kabisa. Hamna kabisa.
Au mimi sio mzuri?
Hapana. Wewe unamzidi karibu hata mara 10.5. Ndio?
Sema kweli.
Ndio.
Ndio maana nakupenda kipenzi changu.
Asante sana, asante sana.
Nakupenda.
Ndio. Ndio. Tuyamalize. Mimi hivi sasa nimechoka.
Nimechoka.
Nataka kwenda kupata usingizi. Unaonaje?
Pole jamani. Ila mimi nimekusamehe, usio na wasiwasi.
Ndio.
Huyu mzee anataka kunichezea. Anataka kucheza na akili yangu. Sasa ngoja nimuonyeshe mimi nani. Baki hapo na pombe zako. Sasa unasumbua akili yangu.
Huyu bibi yuko wapi? Halo, bibi? Baby? Baby? Amejificha wapi huyu? Baby? Ay, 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 ay. Hata pesa yangu imekwenda. Maskini. Ah. Jamani, saidieni. Pesa yangu imekwenda, imekwenda yote. Hela yote imekwenda jamani, nisaidieni. Nifanyeje? Ah, pombe mwana haramu. Pombe, pombe, pombe wewe kwingine, sio kwangu tena. Nimejifunza. Umalaya wangu umeniponza. Sitarudia tena.
Ah, mzee karibu.
Asante.
Mzee.
Asante.
Asante kabisa.
Habari za masiku?
Salama mzee, habari za?
Kwema kabisa.
Salama mzima.
Habari za hapa?
Salama tupo mzee wangu.
Asante.
Mzee karibu tupo, ujisikie huko nyumbani mzee wangu.
Nashukuru sana.
Jisikie huko nyumbani na hapa ndio kwangu.
Okay. Unajua na siku nyingi umeshabadilisha kumbe. Kipindi nakuja ulikuwa na kachumba kule nyuma kule, kumbe umeshabadilisha.
Tulikabomoa kale ka nyumba.
Kumbe mlikatoa eti?
Sasa mzee, wewe Laima. Laima? Njoo. Kwanza mzee, samahani, ungependa kutumia kinywaji gani?
Ndio. Ndio.
Juisi au maji?
Unajua kwenye umri huu ndugu yangu magonjwa mengi, niletee maji.
Maji.
Maji mimi ndo natumiaga.
Naam boss.
Hapo.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Habari za hapa?
Nzuri, karibu tupo baba.
Asante, nimekaribia.
Lahima, nataka kukwambia mzee huyu hapo nayemuona ndo babangu mzazi.
Naam boss. Ndio. Wow. Oh, kumbe ndo baba. Sawa, karibu sana baba.
Asante, nimesha.
Mzee wangu
Ndio.
huyu nayemuona hapa ni mfanyakazi wangu.
Ndio. Ni mfanyakazi eh?
Na ndo anayenihudumia, anipikia, napata kula mimi.
Sawa. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo kamletee maji mzee, afu nenda na hili begi. Kamletee maji. Sema mzee wetu atumia hata soda.
Sawa boss.
Karibu tupo mzee wangu.
Asante sana.
Mzee wangu, nikupigia simu kwa haraka haraka ili kusudi uje.
Ndio. Sawa kabisa.
Dadangu alinipigia simu juzi, aliniambia pale kwake kuna msichana wa kazi na ametokea kumpenda na tabia nzuri.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo akaniambia kwamba anafaa kuwa mke wangu.
Ndio.
Sasa na mimi nikatoka nikaenda pale.
Ndio.
Kaenda kumwangalia kweli anafaa.
Ndio.
Nikasema isitoshe, ngoja nimtafute mzee wangu nije nimueleze mambo kama haya.
Ndio. Ndio.
Na ndo nikakuita mzee wangu.
Ndio. Mimi siwezi nikaongea mengi kwa sababu wanasema ndoa ni ya watu wangapi?
Sawa. Wawili.
Ya watu wawili.
Sawa sawa mzee wangu.
Mimi simu niliipata, ila nilipata tarehe 10 mwezi wa 3 kulingana na hali ya kijijini, ilibidi tena niwaweke mambo sawa, lakini baada ya kuyaweka mambo sawa, basi ibidi sasa nijiandae kwa kuja huko.
Sawa. Uhakika. Sawa sawa. Sawa sawa mzee wangu.
Mimi siwezi nikakunani sana, ni jambo jema, lakini labda kitu cha kukunani cha kuambia tu labda kwamba unajua dunia ya leo.
Kweli.
Mimi nilikuwa naomba kwamba pamoja na kwamba umeshuhudia umemwona, lakini cha msingi fanya na wewe utafiti kidogo.
Sawa sawa. Uvumbuzi.
Usikubali tu kupokea pokea tu, jaribu kunani.
Kwa sababu dada amekaa naye muda mrefu.
Ndio.
Ina maana tayari amemchunguza.
Ndio, ndio.
Ana tabia nzuri, hata majirani wanasema pale ana tabia nzuri, nimejaribu kumfuatilia.
Ndio.
Ndio hivyo mzee wangu.
Kama uliridhika, kama ulimuona na kuridhika, wala haina shida.
Eti.
Haina shida.
Nashukuru sana mzee wangu.
Wala haina shida.
Eti. Ndio maana mimi nakupenda mzee wangu.
Haina shida. Haina shida.
Eti.
Mambo
Shukrani kabisa. Haya mambo yaende vizuri. Mimi mwenyewe unajua hapa naishi na mfanyakazi tu.
Kwanza unajua ni nini? Ilifika kipindi nilikuwa nashangaa, nasema huyu mtoto wangu imekuaje?
Wengine wanasema nina tatizo.
Inawezekana na tatizo.
Hamna.
Mbona kimekuwa ni kipindi mara ukimnani upokee hata simu.
Simu majukumu mzee, kulingana na biashara zangu hizi unajua unakuwa uko busy samani, lakini
Sasa Unajua ningekuja mwaka jana.
kweli hata mimi nilijua kabisa utakuja mwaka.
Lakini ninapopiga kimya, ninapopiga kimya. Yaani nikasema huyo kijana ameshaharibika. Yaani basi nikawa nashauriwa pale nyumbani, inawezekana yuko busy, sijui nini nini.
Hamna.
Lakini hiyo tarehe 10 mwezi wa 3 nilipokea simu yako, nilishukuru.
Machozi umenifuta yote, aibu umeondoa yote. Umeniita mwana niliyekuwa mtumwa, na umenisimamisha katika wingi wa neema, na umeniketisha mahali pa juu sana. Bwana umenipa nafasi nyingine, umeshindia bila kukoma, nafasi nyingine. Mungu wa neema, Mungu wa neema, uwe. Na uliposogea wakasema ndoa si fungu langu, lakini wewe Bwana ukaniwazia mema. Nililalamika, iko wapi funguo? Ukafungua nikatoka, ukanifanya chaguo pale njia nilipochafuka,
Mama.
Karibu mwanangu, Oliva huyo, Oliva karibu mwanangu, karibu tupo.
Wow. Asante wao mama.
Wao za siku nyingi.
Nzuri wao bibi.
Karibu sana.
Wow.
Karibu.
Siku nyingi mjukuu wangu sikuone. Mimi nipo.
Karibu sana, karibu, karibu mwanangu.
Asante. Shikamoo mama.
Nakuona maraba mwanangu, hujambo?
Jambo, shikamoo bibi.
Kwema za huko nyumbani?
Jambo.
Machozi umenifuta yote, aibu umeondoa yote. Umeniita mwana niliyekuwa mtumwa, Na umenisimamisha katika.
Dada. Dada. Umeitwa humo ndani. Umeitwa na mama.
Sala, mke wangu.
Abe.
Mzee huyu unayemuona hapa ndo babangu mzazi. Ndo babangu wa kunizaa mimi. Kwa nimemuita hapa ili nije niwatambulishe vizuri mpate kujuana.
Sawa sawa. Baba.
Naam.
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Sijambo baba.
Habari za hapa?
Nzuri tu baba.
Habari za kazi?
Ni nzuri.
Karibu sana.
Asante baba.
Jisikie kama uko nyumbani.
Asante sana baba.
Basi.
Ah.
Karibu.
Pia huyu hapo unayemuona hapa anaitwa Rahma, ni mfanyakazi wangu wa ndani. Kwa hiyo mtakuwa mnasaidizana, utakuwa unamuelekeza chochote kitachopelea, utaongea naye.
Sawa sawa. Habari Rahma?
Salama tu. Shikamoo.
Marahaba.
Karibu tupo.
Asante.
Kijana wangu, nashukuru sana kwa utambulisho wako. Ila ulisahau kitu kimoja. Hujanitambulisha huyu mama mkwe, sijui anatokea mkoa gani.
Mi baba natokea mkoa wa Kagera.
Mkoa wa Kagera eti?
Ni Muhaya.
Ni Muhaya eti? Karibu sana.
Asante sana babangu.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Wanangu, mimi nataka niwaase kidogo.
Sawa
Mimi kama mzazi
sawa.
nimeona mambo mengi. Dunia kwa kweli sasa hivi imeshaharibika.
Ndio mzee wangu.
Bila kutembea na Yesu mambo hayatakwenda sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi kwa kweli na sitaongea mengi sana, isipokuwa ninawaombea laheri na baraka kwa Mungu, na Mungu awalinde.